Zetu zijazo. Na kwa hivi sasa tunarejea kwake mwenzangu Alan Ochanda ambaye anafuatilia mkutano wa kutoa hamasisho kwa wahudumu wa bodaboda katika eneo la Mumias. Ochanda, natumai kwamba kwa sasa unanipata kwa njia iliyo shwari.
Na Agnes, kabla tu pengine ile mtandao kuweza kuleta nuksi, tulikuwa tumezungumzia kuhusu ule mkutano wa uhamasisho ambao umeweza kuandaliwa hapa na uongozi wa huduma bodaboda nchini ukiongozwa na yule ambaye ni rais wa muungano huo Kevin Mubadi kwa ushirikiano na maafisa usalama katika eneo hili. Pengine ile dhamira wenyewe wakisema tu ni kuweza kuwahamasisha wanabodaboda dhidi ya kuweza kutumiwa vibaya wakati wa siasa na pia wakati ambapo kipindi ama msimu wa siasa umeweza kukamilika. Pengine na katika eneo hili la magharibi, kama nilivyokuwa nimeeleza awali, ni kwamba ni kitovu cha upanzi wa miwa na utengezaji wa zao ama utengezaji wa bidhaa ya sukari. Na hivyo tuzungumze naye Kevin Mubadi, rais wa muungano wa wanabodaboda kote nchini. Utueleze tu pengine jina lako, dhamira ya mkutano ni ipi, na pengine ni nani wameweza kuwakilishwa hapa?
Okay, kwa majina anaitwa Kevin Mubadi, National Chairman Bodaboda Safety Association of Kenya. Leo tuko hapa Mumias kwa dhamira moja tu, kwamba hapa Mumias kuna wale viongozi ambao walikuwa wanataka kutumia watu wa bodaboda vibaya, kwa sababu wanataka kuwaweka kama frontline kwa maandamano ya vita dhidi ya Mumias na West Sugar. Na sisi tunahimiza kwamba we need all the investors. Kama wewe ni investor, kuja ufanye kazi, na hakuna haja ya kutumia watu wa bodaboda kwa wanasiasa kujiinua kivyao, kwa maana wakifanya hapa maandamano hawa vijana ndio watabaki wanaumia. Hawa wakifanya maandamano watasumbua vyombo vya serikali bure, bure kabisa. Na sasa sisi tumejitokeza kama uongozi wa bodaboda, na hapa tuko na viongozi wote wa bodaboda katika ile eneo la Mumias kuhakikisha kwamba tunapatia serikali hakikisho, na leo tumeongezwa na bwana OCPD hapa katika hii area kuhakikisha kwamba tunakaa nao, tunaongea maneno ya usalama na tunawapatia uhakikisho kwamba sisi kama wanabodaboda tutadumisha amani. Na pia tunataka kupatia warning kwa wale viongozi ambao wanakuja hapa kuchochea watu wa bodaboda kwamba sisi hatutaki kuwa part of them, wafanye mambo yao huko, waache sisi tufanye kazi kwa amani. Kama kuna investor ambaye anakuja anasaidia watu, anawalimia mashamba, anawekea mbolea, anawapatia bei mzuri ya miwa, wacha wafanye. Competition ni kitu ya maana sana katika any other business, lakini sasa tutumie sisi watu kama wa bodaboda ku blackmail, na ndio maana tumekaa na viongozi wote hapa na tukatoa kauli kwamba tutashirikiana na serikali kuhakikisha tunaweka amani. Na pia tunataka kuhakikishia rais wetu kwamba sisi kama watu wa bodaboda tutahakikisha kwamba Kenya iko na usalama na anafanya kazi yake kama rais kwa usalama, na sisi tuko hapa chini kumshikilia, na tutashikilia vyombo vyote vya serikali. Na mtu wa bodaboda, nataka kutoa warning, bodaboda power! Mtu yoyote mwenye atajihusisha anapatikana kwa maandamano, bwana OCPD, mtu ashikwe apelekwe ndani. Kama ni maandamano ambayo si ya halali, si ya kutuletea kitu ya maana katika maisha yetu kama watu wa bodaboda, hao watu wetu wote tuwashike, tuwatoe, si namna hiyo? Na wale wakora wote wenye wako ndani yetu siwashikwe. So sisi tumeamua kwamba tutashirikiana na serikali kuweka nidhamu katika sekta ya bodaboda Kenya mzima, na hatuegemei mahali popote. Tunafanya kazi na serikali yenye ipo na tunafanya kazi kama wanabodaboda kulisha familia zetu. So wanasiasa wakae kando. Hii maneno ya Mumias na West Sugar, hizi ni vitu ambazo watu wanaweza kaa kwa boardroom wasotie huko, si kutu involve sisi kama watu wa pikipiki. Na kama kuna mheshimiwa anataka yeye aende tu afanye maandamano, tumesikizana na viongozi wote hapa kwamba tutahakikisha tunasaidiana na vyombo vya serikali kuweka amani, kwa sababu kama kuna mavurugano, serikali inatumia pesa mingi sana kununua tear gas, kutuma maaskari nje, mafuta ya magari. Hiyo pesa ingefanya kitu kingine ya maana. Hiyo pesa hata sisi tungeenda tuombe rais, tumwambie hatuna leseni, wewe tupatie hiyo pesa tuende tulipie watu wetu wapate leseni za kuendesha kazi yao. So sisi kama wanabodaboda tumekuja hapa na lango moja la kuhakikisha kwamba tunaweka amani. Na sisi kama bodaboda tunashikilia amani Kenya hii, hatutaki mchezo tena.
Pengine ukitoa uhamasisho huo, pengine ni lazima iwe ikifikia kila mwanabodaboda binafsi. Umeweza pengine kuungana nao moja kwa moja ama umetumia pengine viongozi wao kutoka pengine maeneo yapi katika eneo hili?
Sisi tuko na leadership kuanzia national mpaka ward level. So hapa tuko na viongozi wote wa stages, wa wards, wa sub county katika hii eneo ya Mumias East, Mumias West, Matungu. Tumeleta viongozi wote ambao wako katika hii region ya Mumias ambao ndio walikuwa wanataka kuwa target ya kukosi fujo katika area hii. So viongozi wote wako hapa, tumewapatia information, OCPD amewapatia, bwana OCS ako hapo, base pia ako hapa, wamewapatia ile information ambayo wanataka, watapelekea wale vijana ambao wanalinda pale mashinani kuhakikisha kwamba hao vijana wote wame maintain amani. Na tumewapatia authority, akipata mahali popote watu wanapanga vurugu, apigie OCPD simu direct.
Hiyo maneno tumalizane nayo. Sisi kama bodaboda hatutaki matope tena. Hii ni new era na hii ni bodaboda mpya, sura mpya ya bodaboda ambayo inaweka amani katika Kenya hii.
Unazungumza ni kana kwamba pengine kulikuwa na mpango wa baadhi ya wanachama wa muungano huu kuweza pengine kushiriki maandamano, kwa sababu pengine katika siku za hivi karibuni maandamano yaliyoweza kushuhudiwa yalikuwa ya Azimio tu na hayakuwa yanahusisha wanabodaboda pase, ila tu kila mwananchi. Pengine kwa upande wako ni lipi ambalo mnazuia?
Kuna mpango na njama ilikuwa hapa, viongozi walikuwa wameanza kukaa mikutano hapa wakimobilize vijana wa bodaboda kufanya maandamano. Ndio maana mimi nilitoka Nairobi kuja hapa mwenyewe, ndio nikae na viongozi tuangaliane kwa macho, tuseme ili ambalo tunataka kufanya ni jambo mzuri. Kwa maana mwanasiasa akipanga atamaliza, yeye atoroka aende Nairobi aishi kwa mansion yake. Huyu bodaboda atabaki na nini hapa? So ndio tumekaa, kunajua kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wamepanga njama ya kufanya maandamano, kuchoma magari za wenyewe na destruction of property is an offense. Na hiyo tumeambia vijana wetu wa bodaboda, ukifanya hiyo kitu ushikwe, wewe utaenda jela peke yako. Yeah.
Asante. Na pengine pia tuzungumze tu kwa dakika chache hapa na yule ambaye ni kamanda wa polisi eneo la Mumias hapa, Bwana Steven Muoni. Pengine nyinyi kama maafisa wa usalama na wanabodaboda, uhusiano wenyu si bora sana, ila tu pengine kutokana na jinsi ambavyo nyinyi mnahakikisha kwamba sheria inazingatiwa, pengine nyinyi kama asasi za usalama pamoja na uongozi wa bodaboda hapa mmeweza kuafikia lipi hapa?
Tumekubaliana ya kwamba sisi maafisa wa polisi pamoja na wahudumu wa bodaboda eneo hili pana la Mumias tutashirikiana pamoja, alafu tudumishe amani, na tumekata kauli kusema ya kwamba hatutatumiwa vibaya hawa wahudumu wa bodaboda kuleta furugu ama kuhusishwa katika maandamano. Sisi tutashirikiana na nyinyi ndio tuweze kuwa na mazingira ambayo ni ya kufana sana, wafanye kazi yao ya kusafirisha wananchi.
Asante sana. Naam, Agnes, kwa sababu ya muda bado tutakuwa tukizungumza nao baadaye, ila tu ni rais wa muungano wa bodaboda ama mwenyekiti wa kitaifa Kevin Mubadi pamoja na yule ambaye ni kamanda wa polisi eneo la Mumias Bwana Steven Muoni, wenyewe akisema tu wameweza kuafikiana na wanabodaboda kwamba wawe wakijichunga na kukoma kujihusisha pengine na maandamano ambayo huenda yakasababisha pengine visa vya uhalifu, ila tu wao wakijihusisha pengine na ile.